Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote hehe.
Kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, switi, switi,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my baby, na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Switi, switi baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
Switi, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my baby, na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Switi, switi baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby,
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Switi, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Switi, switi baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu
ipo.
Naam,
Sweetie.
ya harusi.
hujambo mpenzi mtazamaji, leo ndio ile siku ambao wanasema leo ni leo, asemaye kesho shauri zake.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja.
Basi niko hapa ambapo Mwenyezi Mungu alitumia muda wake vizuri akaumba chombo, chombo ambacho kama hapo ulipo kuna rafiki yako ni kipofu, mpe pole sana, kwa sababu kuwa makini. Basi leo ndio ile siku ambayo masaa machache yanayofuata kuna mtu anaenda kusema kuwa ataenda kuwa hani wa jamaa fulani hivi ambaye amebahatika, sijui kabahatika vipi, atakuwa shuga, anampatia shuga na sukari, sijui kama ni sukari ya nani. Basi kuwa makini sana. Leo siku yako unajisikiaje kwanza mama?
Raha sana. Nashukuru Mungu kwa kunileta umbali huu amenileta. Kwangu ni shukrani tu kwa Mwenyezi Mungu. I am happy
Uko na raha.
sana.
Na kuona mpaka nasikia walikuwa wanasema unacheleweshwa, sijui gari mbona haifiki, ukaenda huko
Ya, tulikuwa tunachelewesha tukapiga simu mara kama mara tatu hivi.
mara tatu zenyewe. Sasa sijui na huu naye hapa ni nani kwanza, huu nani wako huu mwenye hapo bavuni namuona ana kipepeo pepeo.
Hii ni best lady wangu.
Aha.
Ya, msimamizi wangu.
Msimamizi, pengine unasemaje neno moja kwa kifupi, tunajua kuna mengi utaongea huko baadaye. Aha.
Mimi natakia tu kila la heri. Tumekuwa na siku nzuri, tumeamka salama.
Aha. Aha.
Tunasubiri tu gari tuende kanisani.
Aha. Na wewe sasa kama msimamizi, nasikia ulikuwa ukimshauri sana huyo, sijui afunge ndoa nini, anachelewa. Na mimi tena muona bado ni mdogo, ni mdogo ama ni Mungu mwenyewe vile alimuumba anakaa tu baby face kila wakati. Sasa wewe kama msimamizi wake, kwanza wewe una miaka mingapi kwenye ndoa?
I'm an adult.
Aha. Una miaka mingi sana. Hujui hata ni mingapi, umesahau, wala sukari tu.
Nalishwa vinono.
Sasa unaweza mwambiaje mwenzako mwendo sasa ndo leo anaenda anataka kujiingiza, ni mtego ama ni raha tu?
Ndoa ni mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu sio?
Yeah.
Aha.
Na ana expect anything and everything.
Okay.
Yeah.
Mazuri, mabaya.
Ndoa ni nzuri.
Aha.
Katika ndoa kuna challenges, but wakiwa pamoja kama vile wanapendana, basi washirikiane na kila kitu kitakuwa tu sawa.
Aha. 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 Haya, asante sana. Mwasikia maneno hayo. Mhenga huyo, sijui wahenga bado wanazaliwa ama nini. Sasa wasemaje kuhusu hilo? Nasikia hakuna si raha peke yake. Hizo shida waweza semaje? Utavumilia mpaka sijui
Niko tayari kwa lolote, kwa raha na shida.
kwa raha na shida. Sio raha peke yake. Ile certificate nasikia kuna wengine wanaangalia kama kuna expiry date pale, ile of marriage inakosekana.
Yeah, I'm ready for everything.
Kweli?
Yeah.
Basi mimi labda niwatakie tu kila laheri katika siku yenu hii ambao nyewe wenyewe mmejichagulia mkasema basi wacha iwe hiyo siku.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote, hehe.
Kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby, na hapa tulipo ipo.
Lipo switi
muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi,
wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Aha. Hapo sasa cheza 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 cheza, twende twende twende. Utamu wa Kaya International Band. Ni majaliwa yake Mola, mimi na tabasamu. Kwa kweli ni mengi niloyapitia, ila sasa napata utamu. Nimeshawahi kuteswa moyo nikayamezea tu, madharau na kutukanwa, mapenzi yakawa sumu. Kwa dua pia nikasali sana, kuivu na subira, Mola mtupi mja. Nimelipata patata mwenzenu na ng'ara ng'ara tu, upweke sasa nakata, kwake yeye najimwaga mwaga tu. Moyo umetua, niacheni ninenepe, wanafiki na wajua, huyu musimuhepeshe. Wangu maridhia, Mola amenijalia, hawamfiki na mjua, toto laini ndani mpaka nje, subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa, ua nimeshalitunda, hapa mimi natua. She's my sunshine, ananijulia umbile lake na sura, ananimaliza. Amekubali tukipata twala, tukikosa twalala, wala hajali hili na lile, kwake yote ni sawa. Mpumbazi wangu ananichezesha kitete kiteteta kitetetete. Upweke sasa nakata, kwake yeye najimwaga mwaga tu. Moyo umetua, niacheni ninenepe, wanafiki na wajua, huyu musimuhepeshe. Wangu maridhia, Mola amenijalia, hawamfiki na mjua, toto laini ndani mpaka nje, subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa, ua nimeshalitunda, hapa mimi natua. Saxo, solo, abo, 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 abo. Sikia utamu hapo hapo tu hapo. Cheza cheza cheza, Ametua sasa ama vipi? Yani sasa hapa ndio nishafika, yani nimetua tu. Raha nazipata. Twende, twende, twende. Chi, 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 chili, chile. Chili basi. Kaya International Band. Utamu Studio. Wapi kaka Brayo? Abo, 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 abo. Subra kuvuta heri, kweli nimeiona. Mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa. Nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa. Ua limeshanituna, hapa mimi natua. Subra kuvuta heri.
Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya.
Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe Yesu, ni wewe tu, peke yako ni wewe Yesu, ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya nimeona ni wewe tu, peke yako ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu, mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka ulionitendea, ninakumbuka magonjwa ulioniponya, ninakumbuka vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka yale Mungu uliyotenda. Oh, ninasema ni wewe Bwana, ninasema ni wewe tu, ni wewe, ni wewe Yesu, wewe ni wewe tu, umetenda haya, ni wewe, wewe ni wewe tu, hakuna mwingine awezaye. Bwana, ni wewe tu. Nani awezaye kutenda uliyotenda Bwana? Nani angelipa gharama uliyonilipia? Kumbe si wenye mbio washindao michezo, wala walio hodari washindao vitani. Nimeona watumwa wakipanda farasi, e Bwana, wala si wenye hekima wapatao chakula. Bwana, nimejumulisha, nimetoa, nikazidisha, nikagawa, wewe sijaona mwingine, e Bwana.
Ni wewe, ni wewe tu, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Umetenda haya, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Umefanya yote, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Umetenda haya, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Sifa zote ni zako, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu,
ni wewe tu, ni wewe.
Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na Na kugawanya.
Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nimeona ni wewe Yesu, ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe Yesu, ni wewe tu, peke yako ni wewe Yesu, ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya nimeona ni wewe tu, peke yako ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu, mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka ulionitendea, ninakumbuka magonjwa ulioniponya, ninakumbuka vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka yale Mungu uliyotenda. Oh, ninasema ni wewe Bwana, ninasema ni wewe tu, ni wewe, ni wewe Yesu, wewe ni wewe tu, umetenda haya, ni wewe, wewe ni wewe tu, hakuna mwingine yawezaye. Bwana ni wewe tu. Nani awezaye kutenda uliyotenda Bwana? Nani angelipa gharama uliyonilipia? Kumbe si wenye mbio washindao michezo, wala walio hodari washindao vitani. Nimeona watumwa wakipanda farasi, e Bwana, wala si wenye hekima wapatao chakula. Bwana, nimejumulisha, nimetoa, nikazidisha, nikagawa, wewe sijaona mwingine, e Bwana.
Ni wewe, ni wewe tu, ni wewe,
Ni wewe Bwana, oh, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Umetenda haya, oh, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe, Ni wewe tu, ni wewe, Ni wewe tu, ni wewe,
Umefanya yote, oh, ni wewe, hey. Ni wewe Bwana, ni wewe, hey. Umetenda haya, oh, ni wewe, hey.
Ni wewe tu, ni wewe,
Sifa zote ni zako, oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu, ni wewe, Ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi ni shukrani kubwa kwa sababu ya mwaliko huu ambao tumeupokea kutoka kwa wapendwa ambao siku ya leo wanaenda kuunganishwa mahali hapa. Haleluya. Na jina langu ni Reverend Francis Mwasi, ni mchungaji, niko sehemu zile za Jibana, mahali pale Nyalani, ndipo ninamtumikia Mungu. Ni shukrani kubwa tunapoona vijana wetu wakiwa ya kwamba wamefikia kiwango hiki ambacho wamefika siku hii ya leo, ndugu yetu Nickton na huyu mtoto wetu Dina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha kubwa kuona ya kwamba hali hii imefikiwa katika hali ya nuru, maana wakati mwingine si rahisi, napofika wakati huwa mambo yanajam na unaweza kukuta ya kwamba wameruka ukuta. Haleluya, haleluya. Lakini tunashukuru kwa sababu najua mashauri yalikuwa mazuri na wameelewa na kile ambacho wanaenda kufanya siku ya leo, na hiyo ni furaha kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Nikiwa naendelea na kuwaeleza ya kwamba mimi nami nilioa na nilioa miaka 33 iliyopita, na ninashukuru Mungu kwa sababu hata sasa nina mke wangu, tunafurahikiana na tuko pamoja na watoto wetu wanaendelea kufurahikia wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu Bwana ni mwema, ambapo ninapofanya jambo hili nakumbuka ya kwamba kuna siku nami nilisimama mbele ya watu wengi na wakawa ya kwamba wanashuhudia ndoa yangu wakati nilipokuwa ninafungishwa ndoa. Haleluya. Kwa hivyo wakati huu nasema ya kwamba Mungu atubariki kwa sababu tumefikia wakati mzuri sana. Nikiwa mahali hapa sitaki kwamba niendelee sana kwa sababu mwanzo kabisa ilikuwa ya kwamba nifunge ndoa hii asubuhi sana. Asubuhi kabisa niifunge tu kuanzia saa 3 mpaka saa 4, saa 4:30 nitoke hapa niende Mariakani nifunge ndoa nyingine saa hiyo hiyo. Haleluya. Kama ukifikia wakati wa kuolewa na kuoa, si waolewe? Si ndio? Haleluya. Lakini ninashukuru kwa sababu ndoa hiyo ambayo nilikuwa niende niifunge, hata nimemwambia bwana harusi mapema kabisa asubuhi, usiwe na wasiwasi, niko hapa mpaka wakati wote ambao tutakuwa tunamalizia. Haleluya. Ndoa hiyo ambayo nilikuwa nataka nilikuwa niende niifunge inafungwa na bishop wetu Jembe ambaye ataenda kuifunga leo na itakuwa ni baraka kwa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo naamini tuko tayari sote kwenda kuona na kushuhudia ndoa hii ya Nickton pamoja na Dinah Pendo ikifungishwa. Pigieni Yesu makofi. Tutakuwa mashahidi wa kuangalia na kufurahia kile ambacho kinachoendelea kwa ajili ya vijana hao, na inatupa funzo kuonyesha ya kwamba jambo hili limekubalika tangia pale mwanzo lilipokuwa limeanzwa. Wakati wewe hata kama ni mzazi hukujua, na wakati ule ambao wewe rafiki yake hukujua, hawa walipendana wakati wewe huko. Haleluya. Na kwa sababu hiyo leo wanadhihirisha ule upendo ambao waliokuwa nao hao wawili kwanza. Na lazima tuone na tuone kile ambacho sasa kinachoendelea, basi tukifurahie, maana wamemaanisha. Sema wamemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ya kwamba kijana wewe uko hapa, ulikuwa unamwangalia Dinah Pendo na macho mawili mawili matatu matatu, leo weka haleluya, leo weka. Ikiwa msichana uko hapa ulikuwa unamwangalia Nickton Mumbo na macho mawili matatu matatu, basi leo weka. Pigieni Yesu makofi ya nguvu sana. Kwa hivyo wakati huu ambao tumeufikia ni wakati mzuri kabisa ili tukaweze kwenda kuanza na kufungisha ndoa hii rasmi. Wewe na mimi tutashirikiana pamoja na tuone ya kwamba hawa vijana ambao leo wanaofungua ndoa hii, basi tumewafurahikia, maana ni siku yao na wametukaribisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi katika Kristo, tumekutanika hapa leo mbele za Mungu na mashahidi hawa wote kuwaunganisha hawa wawili katika ndoa takatifu. Mungu Muumba aliyeanzisha hata kabla ya dhambi kuingia kwa wanadamu, aliposema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baada ya kumuumba Hawa na kumleta kwa Adamu, Adamu alisema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Hivyo wapenzi wangu, si vizuri kuingia katika hali hii kwa haraka bila kufikiria sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya mashauri ambayo tumepewa, na ni kwa sababu ya jambo hili laonekana ni nzuri tena la muhimu kwa kila mmoja ambaye anayelifanya, hasa hawa vijana wetu wawili ambao tuko nao siku ya leo. Ningependa sasa Nickton na Dina pamoja na wasimamizi wenu msongee hatua mbili tatu hapa mbele. Hawa wawili wamekuja mbele za Mungu na mbele zangu mtumishi wake, wakitaka kuunganishwa kuwa mwili mmoja katika ndoa takatifu. Ikiwa kunayo hapa katikati ya kusanyiko hili aliye na sababu maalum inayoweza kuwazuia hawa wawili Nickton na Dina kuwaunganisha leo, anaweza kusema sasa, au sivyo anyamaze milele. Swala tumeulizwa hilo tukiwa kama mashahidi ya ndoa hii siku hii ya leo. Iwapo ya kwamba kunaye mtu anayesema ndoa hii leo isiunganishwe na yuko hapa, anaweza kusema sasa, au sivyo milele anyamaze. Je, yuko? Sisi tunashukuru kwa sababu hakuna. Sema hakuna. Hakuna. Pigieni Yesu makofi ya nguvu.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu hakuna huko. Lakini hatua ingine, huyu Nickton yeye kutoka juzi yuadengereka huku na huku na mambo ya ndoa hii. Hatujui siri ya moyo wake ya kwamba ukoje. Haleluya. Na Dina naye amekuwa huku huku na huku mpaka leo wamekutanika hapa. Tunataka kujua siri ya mioyo yao. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka nyinyi muungame sasa. Mmoja wenu akijua kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe katika ndoa takatifu, jueni kwamba wasiounganishwa kama ilivyo neno la Mungu hawana ndoa takatifu. Nataka niulize Nickton, una sababu yoyote leo usiunganishwe na Dina?
Sina. Sina.
Wacha tuulize Dina hapa atueleze. Dina, una sababu yoyote leo usiunganishwe ndoa na Nickton?
Sina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yapendeza jamani.
Haleluya.
Amen.
Na msalimiane kwa furaha.
Yeah. Amen. Yes. Yapendeza wapendwa, yapendeza.
Ndio.
Asante sana.
Makofi ya nguvu.
Asante sana. Thank you.
Ndio.
Thank you. Hiyo tabasamu za kubalika.
Yes.
Yes.
Amen.
Hakuna kizuizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnaona furaha ya Bwana?
Yes. Mungu aliyopendezwa na Hawa. Sasa basi, hatua nyingine. Nataka Dina usaidiwe lilo ua ili wazazi wakushike mkono wa kulia. Mkono wa kulia, wakushike mkono. Mkono wa kulia. Tena washike kwa kiwiko. Kiwiko. Hapo kwa kiwiko. Na wazazi wa mvulana washike kijana wao katika mkono wa kulia. Ehe.
Yes.
Haya, kwa furaha nataka niwaulize wazazi wa msichana, je, ni furaha yenu kutoa msichana wenu Dina aolewe na Nickton kwa jamii hii? Ni furaha yenu?
Ndio.
Hebu sema kwa nini hiyo?
Ndio.
Ehe. Mama? Ndio. Haya. Wacha tuingie sehemu hii. Je, wazazi wa mvulana Nickton, je, ni furaha yenu kupokea msichana huyu Dina katika jamii hii yenu anayeolewa na Nickton?
Ndio.
Ndio plus. Ndio, ndio.
Haya. Haya. Wazazi wa mvulana Nickton, je, ni furaha yenu?
Ndio.
Ndio. Haya, wenye picha kama mnapiga ni sawa.
Hakuna kizuizi. Yes.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama imefikia hapo, mimi nasema ni Bwana. Amina. Haleluya. Mgeuke muangaliane kwanza. Unajua kuna mwenzako mwingine katika Biblia alipewa msichana mwingine. Na huenda ikawa umefanyiwa hivyo na hujui. Sasa unaweza kumuweka vizuri ili uangalie uso.
Ye, vigelegele basi jamani, vigelegele na shangwe. Yapendeza jamani, yapendeza.
Haya, wacha nimuulize Nickton, ni yeye ama si yeye?
Ndiye.
Ndiye.
Amethibitisha huyo.
Amina. Haleluya.
Amen.
Inakuwa ni jambo nzuri kabisa, kwa sababu watakuwa sasa wamesema ni siku yetu, na hayo ambayo tunayoyasema ni ya kweli, na tunaenda kuwa watu ambao tutayatii yale tunayoyazungumza. Ninaanza na kijana ambaye atasema maneno ama atakuja sema baadaye maneno haya ninapozungumza.